Nancy, nilikuwa nimekutafuta muda mrefu sana, sikufichi. Na nimezunguka sana mpaka kukupata. Nimefurahi kukuona na pia nikasema jambo la kheri kukutana na wewe.
Wewe unanijua mimi? Hmm? Unanitambua? Ulinikana nikiwa na ujauzito wako. Leo umekuja kufanya nini? Naomba utoke. Naomba utoke.
No, usifanye hivyo. Usifanye hivyo please, nakuomba usifanye hivyo. Mimi najua yote hasira yote kwa sababu najua na mambo ninayokufanyia hapo awali. Tambua hiyo ilikuwa ni ujana mamangu. Ulikuwa ujana, sikufichi. Bado za akili za kitoto ulikuwa bado ni ujana. Na ndio maana ilikuwa vile. Sasa nishakuwa sasa hivi. Na ndio maana nikakutafuta Nancy. Kwa hiyo naomba punguza hasira. Nimekuja kivingine Nancy. Pia ni muunganiko wa damu zetu. Sasa siwezi nikakuacha mamio. Ulei iko kiumbe kilichopo tumboni peke yako.
Wewe ni mwanaume uliyesema una mapenzi ya kweli na mimi. Kama mimi leo ni mzuri kwako, kwa nini ulinifukuza? Kwa nini ulinikana? Eh? Nilitoa mimba kwa sababu nakupenda. Kitu iko sikiwezi. Umejua mimi nimehangaika vipi na ujauzito? Mimi kuuza mwili wangu mimi. Naomba utoke. Nimekwambia toka.
No, usifanye hivyo. Nakuomba please.
Yaani
Naomba unisikilize. Najua mimi ni mkosefu kwako. Nimekosea. Haina haja ya kufanya hivyo kunifukuza kiasi hicho, kuwa na hasira kiasi hivyo kunifukuza. Hamna, haiwezi kawa hivyo. Kwa sababu gani? Sisi ni binadamu mamangu. Mimi na mapungufu yangu, hata pia na mapungufu yako. Unaona? Hakuna aliye mkamilifu duniani, kila mtu ana mapungufu yake. Sasa unapoanza kunifukuza kama hivyo, nimekutafuta, hujui tu sababu gani, jinsi gani nilivyokutafuta mpaka kukupata, afu unaanza kunifukuza kiasi hicho. Naomba unisikilize. Dhumuni la kutafuta mpaka kukutana na wewe ni nini? Lakini sio kuanza kunifukuza, kunikaripia. Na kingine nakuomba, sasa hivi naweza nikasema kimaisha nipo vizuri kidogo. Sio kama pale mwanzo nilikuwa tunaishi kwa shida kiasi kile. Sasa hivi na chumba changu nimepanga, kwa hiyo maisha yangu si haba. Nilikuwa naomba turudiane, tuishi kama zamani, twende tukaishi wote, maana sina mtu wa kuishi naye na mtu wa kuishi naye ni wewe. Kama kutafuta mami Nancy, naomba unielewe mami. Please mami.
Sawa, nakuelewa. Ila naomba unipe muda kidogo. Maana hapa naishi na marafiki zangu. Alafu isitoshe nimeishi nao vizuri kipindi chote. Kwa hiyo naomba unipe muda. Wakati ukifika tutakuwa wote.
Sawa.
Kwa upanga bali na karibu mimi natamba huku na huku wakiroga watawanga yo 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 yo. Ngoja sasa nisikie vizuri hapo, kuna pananichanganya sana hapo. Mimi napiga mwamba kwa upanga bali na karibu mimi natamba mimi napiga mwamba kwa upanga bali na karibu mimi natamba undo mpango nilopanga wanga na mkiwanga. Mjomba vipi mjomba, mimi napiga zangu matizi hapa mjomba mimi.
Hivi naomba hivi una akili timamu kweli wewe? Nakuuliza una akili timamu? Wewe hatulali.
Sasa mjomba, ngoja mjomba sasa usione papara mjomba. Umeona mapiti nimekutoa ndani mjomba. Hizo zote kumtoa nyoka pangoni ndio hizo sasa mjomba. Sasa acha ile dude tafuta dude lingine hilo mjomba hilo. Bana pua sasa hilo mjomba. Hilo ndio lenyewe sasa hilo la toboa lenyewe lazima nitoboe sasa sikio sasa mjomba. Leo tena kwambiaje? Hakutaki.
Ah! Wewe mpumbavu mkubwa wewe. Ilivyokwenda kuja kupanda ile. Ah! Sikiliza mjomba. Mimi naomba unisikilize kwa makini. Wewe toka hapa uje mjini hapa. Hutaki kufanya kazi yote, nimekutafutia kazi hutaki. Swala la biashara wewe hutaki. Wewe kutwa nzima unapotoka haijulikani, kurudi haijulikani. Kwa pumbavu wenzako wavuta bangi wezi wale ndio unashinda huko. Au unataka kutoboa, wewe utatoboa kwa hali kama hiyo? Sikiliza mjomba. Hapa mjini sasa kama kushinda. Kama hutaki kufanya kazi hapa mjini, kutakuwa mambo haya mawili yatakufuata.
Kama sio mwizi kibaka basi wewe utakuwa shoga.
Mashoga zangu nao nakwambia, mashoga zangu napiga nao mastori mashoga yangu.
Huo upumbavu mibange hiyo.
Mashoga ishapata mashoga, ishapata.
Umewapata mashoga. Sikiliza, hapa mjini sasa ambayo kushinda. Inabidi kama huna nauli mimi nitakupa nauli urudi kijijini. Umeelewa vizuri? Urudi kijijini. Hapa mimi siwezi kukaa mpumbavu kama wewe. Kutwa nzima ukitembea makelele, ukilala makelele, muda wote wewe makelele. Wewe ni nani?
Ah, sasa mjomba, kama unanyanyasa unataka niambie niondoke zangu nyumbani.
Ndio.
Usinyanyase bana, mimi usinyanyase bana.
Na kweli hapa pamekushinda.
Ah.
Kama kushinda rudi kijijini. Umeelewa? Hapa pamekushinda.
Mjomba bana.
Baba Kisoda.
Ah, tulia hivyo mke wangu.
Hiyo sio kauli mme wangu. Hivi huyu ndoto zake atazionyesha wapi bila kuanza kuonyesha ndani? Katoka kwa mama yake ambaye ndo dada yako wewe, kakaja hapa kwa mjomba wake. Leo unamfukuza, unataka aende wapi?
Sina maana hiyo kwamba mimi sina nia, kwamba sina nia mbaya kwake. Nataka apate maendeleo vizuri sana. Sasa mafanikio yake ndio. Lakini hebu fikiria, akutoka kwake hakujulikani, kurudi kwako hakujulikani, makundi anayotembea wewe Semniga. Semniga, hebu fikiria. Si unamjua James vizuri hapa mtaani? Sifa zake si unamjua? Leo ndio wewe atakuja kumtoa Semniga huyu. Huyu anaweza kumtoa Semniga huyu. Huyu ni mpumbavu. Hii ni mibange yote anayotumia.
Mme wangu, kama umegundua wale ni wezi, ni kitendo cha kukaa na mjomba wako kuongea naye kwa ustaarabu, lakini sio kugombana naye hivi. Mme wangu, ulishawahi kusikia nani akafanikiwa bila kuwa na kundi lolote la kupeana mawazo na kubadilishana mawazo? Wewe peke yako unaweza ukafanikiwa humu ndani?
Ah.
Si unakaa maofisini huko unajadiliana wenzio ndio maana unafanikiwa.
Sasa sawa, sawa, nashukuru.
Muache mtoto.
Haya, sasa nisubiri.
Kwani mme wangu unaenda wapi?
Ah, usikilize wenzangu.
We, baba nani?
Subiri. Ah.
Mme wangu. Baby baba Kisoda. Jamani, ndio unaniacha? Shangazi, usijaribu kung'oka hapa. Wale wazee wamepitwa na wakati. Mimi mwenyewe mzee hapa lakini wazee. Usikubali. Haya makundi yako wewe pambana nayo hivyo hivyo, hujui utatokea wapi. Huyu baba yako saizi kavuka.
Wangu katika maisha pesa ndio kila kitu yani. Huwezi ukafanya maisha bila kuwa na pesa. Ushanielewa vizuri? Na ndio maana katika hii michongo yetu, si ndio? Unaweza ukakosa mademu wakali kwa sababu hauna pesa. Alafu mwanaume anaishi kwa sababu ya mali zake, lakini mwanamke anaishi kwa sababu ya mapenzi. Ndio maana demu wako anaweza akutoroka alafu akaenda kwa mchizi mwenye pesa nyingi kwa sababu hauna pesa. Sasa unajua kwa nini mimi nimejiingiza kwenye michongo hii afu tuko wote kwa nini? Kwa sababu moja tu, ili tupige mipunga, tukamate mademu wa Kiarabu, mabebe wakali, wa Filipino. Unajua hapo si wenyewe si bodi za Kinyamwezi. We.
Ndio maana nilikuwa nakutafuteni siku nyingi. Nyinyi mfanye mjomba wangu Chimaguli, nyinyi mnafanya mmemuingiza mjini, mnajifanya nyinyi wajanja kabisa. Sasa sikilizeni. Hapa ndio mmekutana na moto wa ujinga. Mimi hakuna mtoto alifanya nyinyi, watu wadogo sana kwa nyinyi. Kwa nini mnampoteza mjomba wangu?
Lakini mzee, hata kama ukiwa mtu mzima kiasi gani unapokuta vijana, kikubwa kwanza salamu.
Sihitaji salamu yenu. Na nisaidieni salamu.
Mzee, unajua heshima kitu cha bure mzee. Umekuja hapa, hatujasalimiana, tunakusalimia, hutaki kuitikia. Unakuja unaanza kutueleza habari za Chimaguli. Who is Chimaguli? Chimaguli ni nani eti? Nenda kwenye main point kwamba kuna tatizo gani ili tujue.
Ina maana hujui. Hujui tatizo lao unamfanyia nini? Mnamfundisha mabange, mnamfundisha wizi, hamna chochote mnajifanya eti nyinyi wanamuziki mtakumtoboa kwenye masuala ya muziki. Hakuna cha mwanamuziki chochote nyinyi, uwezo wakubwa nyinyi. Kwa mimi sikujua nyinyi.
Mzee wangu unaongea kitu ambacho ukijui. Sikia nikwambie. Labda maisha yako umeambiwa kufa maskini. Mimi ni mtu ambaye najulikana sana. Unamzungumzia superstar Chimaguli. Ya Chimaguli. Sikia. Mimi nilikuwa nataka nimtengenezee reli ya maisha, michongo mingi sana ya pesa. Ushaelewa vizuri? Cha kwanza kabisa wakina Diamond Platnumz, wakina Kiba. Mimi wanangu sana unajua. Sana yani kindaki, si unajua ile. Mimi Kiba kwangu aongee kitu, Mondi aongee kitu, yani mastaa wote ambao unawajua. Kwa hiyo kanifuata mimi ili nimtengenezee michongo. Sasa una mind kitu gani? Ungeacha tu kumtengenezea.
Sikilizeni, huna chochote unachozungumzia. Kama sikujui labda ningesema mimi nakujua nifika. Hamna chochote, hamna cha kumtengenezea mazingira nini wa kutoboa nini. Nakujua mimi kama kibaka mwizi. Wewe si mniga, mimi sikujua mimi wewe. Wewe na magani bwana? Wewe utakumdanganya mimi eti nakujua sana. Kwani mimi sikujua toka unazaa mimi nakujua. Sasa sikilizeni. Kuanzia leo sitaki kuona mkiwa karibu na mjomba wangu Chimaguli. La sivyo kitendo nitakachokufanyeni mtajuta kuzaliwa. Pumbavu kubwa. Na wala maazeni wale. Wala maazeni. Mimi nakwambia.
Kuhusu nini?
Ndio nikuulize wewe vipi maana unapita unanizuia mlangoni na sielewi.
Hauelewi? Unajitoa ufahamu? Eh?
Sasa ningekuwa naelewa mimi ningekuuliza ni nini?
No. Kwa hiyo hujui tatizo ni nini?
Sielewi, ndio maana nakuuliza.
Yaani mimi siku zote nijua naishi na watu ndani. Nijua naishi na binadamu ambao tunachukuliana kama ndugu. Wewe hakufanya hivyo kweli?
Nimefanya nini Mwajuma? Sema nimefanya nini? Kuna nini?
Kilichokutoa wewe na miguu yako mpaka kwa Chimaguli kwenda kumwambia hayo maneno ni nini?
Kumbe umekaa muda wote unawaza, unafikiria. Kumbe ni wewe Chimaguli. Of course yes, nilimfuata. Nikamuuliza kila kitu. Lakini kumuuliza kwangu mimi sikumuuliza kwa ubaya wala kwa nia mbaya. Sasa mama, kama umekasirika sijui kuhusu hilo, utanisamehe kwa hilo, lakini kiukweli nimemwambia.
Nisikize nikwambie. Yaani mimi napanga mipango yangu. Naandaa madili yangu. Alafu mtu unatoka eti mtu wa ndani kwangu unatoka unaenda kuongea maneno kama yale. Kweli?
Sawa, ndio sikatai, tunapiga, tunafanya nini? Hebu angalia na watu wa kufanyia hivyo. Fikiria yule kijana tukatoka wapi? Kapita wapi? Kaacha nini nyuma mpaka kafika hapa? Yaani wewe ilibidi uwe mtu wa kwanza kumsupport kwenye kazi zake, mwisho wa siku aje atimize ndoto zake. Kumbuka yule kaka ana ndoto ndefu. Ana ndoto ya kuja kuwa superstar. Sio Tanzania tu, hata nje. Hebu kuwa na roho ya kibinadamu. Tunapiga ndio sikatai, lakini sio kwa wili. Umeona huruma?
Hizo huruma umezianza lini? Eh? Hizo huruma umeanza leo? Alafu kitu kimoja ambacho hujui. Yaani yule mwanaume nimemweka hapa. Chochote nitakachomwambia yaani chochote nitakachomwambia hafurukuti. Kwa taarifa yako. Alafu unaingiliaje mapenzi ya watu? Labda tutapendana. Eh? Unajua umenishangaza. Sasa basi, ninachotaka kukwambia. Hivi muda huu ninavyoongea, leo hii ninavyoongea, wewe na huyo ndugu yako siwataki humu ndani. Naombeni muondoke.
Kwa hiyo haya mambo ya Chimaguli ndio yamefikia huko. Sawa, hata kama amefikia huko sishangai. Lakini huoni kama unamwonea Nancy? Nancy kaingia vipi kwenye hili tatizo? Kama ni wakunitimua au kufanya hivyo ni mimi na sio Nancy.
Ndo nishaongea. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, nishamaliza. Siwataki humu ndani.
Umemsikia? Sisi tunaenda wapi? Tena nakuonea huruma shoga. Sasa wewe shoga yangu na hali yako unaenda wapi?
Unanihofia sana mimi.
Lazima nihofie na hiyo hali yako. Lazima nikuonee huruma.
Alikuja Devo.
Devo ndo nani?
Si baba alikataa ujauzito.
Kaja mpaka hapa.
Kaja mpaka hapa.
Kaja kufanya nini?
Amekuja mwenyewe nakwambia, samani samani nyingi tena. Nikazungumza naye na mimi nikiangalia hali yenyewe inavyoendaenda. Nikasema basi sawa, tutazungumza vizuri.
Subiri kwanza. Alikuja hapa ulimpigia simu, ukaongea naye, ukamuelekeza au alikuja kuja vipi yani?
Hapana, hata namba yake ya simu nafikiri ninayo. Si. Yaani hata siku yenyewe niliyemuona, unajua nilitaharuki. Kwa sababu sijui hata alimuelekeza hapa nani.
Sasa sikia nikwambie ndugu wangu. Huyo Devo, sijui Devo ndo baba wa hicho kiumbe. Mimi nilikutana naye. Nilikutana naye akaniuliza kuhusu wewe, mimi nikamwelekeza unapoishi na uhalisia wa maisha unayoishi nikamueleza. Kwa hiyo sasa kama alikuja au hakuja hapo ndo sikujua.
Kumbe wewe ndio ulimuelekeza? Asante. Yaani asante sana kushukuru.
Shukuru tena ndugu yangu.
Kweli unafikiri kwa hali yani kwa hali inavyoendelea hapo unafikiri ningeenda wapi? Eh? Nakushukuru sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe ukitoka hapa upo tayari kwenda kuishi tena na Devo?
Sasa unafikiri nitafanyaje? Maana hapa yenyewe mambo yashakuwa mbengele mbengele, inabidi tuende huko huko.
Kweli. Kweli mapenzi yaliomba mapenzi jamani. Si ndio wewe uko unaongea hapa, mimi Devo simtaki hata awe hapo, niacha nihangaike na maisha yangu, mimba yangu mpaka kiumbe changu. Leo hii Devo.
Ndio mapenzi yalivyo. Maana sina msaada mwingine kwa sasa hivi, nitaenda wapi na hali yangu? Haya, sasa vipi na wewe?
Mimi kufanyaje?
Utaenda wapi?
Sasa mimi mwenzio, mimi na yeye unaona tunalingana. Mimi mwenzako hapa niko peke yangu na tumbo la mtu mmoja, wewe shoga yangu wawili, mimi na mtu mmoja. Mimi shoga yangu sina hata shida. Yaani hata wasiwasi sina. Yaani hapa nilipo ninakwambia nina jeuri zote za kuondoka humu ndani kwa vishindo. Kwa kwenda ninapo. Sasa hapa nikwambie siri moja tu ambayo ulikuwa hujui wewe wala huyo Mwajuma. Mimi bwana hapa nilikuwa naweka vishilingi 10 10 vyangu nikipata huko naviwekeza. Hapa shoga yangu nimejaa tele la kodi ninayo, msingi wa biashara ninao. Kwa hiyo nikitoka hapa pa kwenda ninao na jeuri ninayo.
Kumbe una akili eh?
Ndio hivyo ndugu yangu mjini hapa sisi tutafanyaje?
Haya.
Kuomba Mungu tu kila la heri. Wewe uko na kwenda ndugu yangu tena mkatulizane na mimi huko napoenda Mungu asaidie.
Haya bwana.
Haya poa.
Bibi wangu na wewe ni mzuri nakwambia, mweupe ulivyo nakwambia wewe. Sisi kwetu watu weupe tunatoka tu mang'ombe, tunatoka mang'ombe kibao tunabeba tunapeleka nyumbani kwa weupe wako wewe.
Alafu baby, hebu niambie sasa hivi unajisikiaje?
Anakwambia hapa nilipo furaha imejaa kwa ninapokaa hapa kwako nakwambia hapa kwako. Hapa kwako pamekaa vizuri. Kwanza kwa nini nakwambia wale wenzako mbona toka nimekuja hapa sijaona wale wenzako wale sasa na wewe.
Wale nishawatimua muda mrefu. Hivi baby, ujue mimi nakupenda. Yaani niliwatimua muda mrefu, niliona tu wananizingua, nikasema bora tu nikae nao.
Kila kikana naona wale wenzako siwaone, nikasema watakuwa wamekwenda wapi sana, kama tunaweza tunapata mawoga nakwambia.
Nilishawatimua. Alafu baby, hivi ujue kule kwa anko wako, yule anko wako sijui alikuwa hataki uwe maarufu. Yaani kwanza alikuwa hapendi uwe maarufu. Hataki uwe karibu na watu ma producer. Hebu angalia baby, tangu ulivyofika hapa kwangu, ma producer unawajua. Alafu mimi nakufanyia mipango na uko kwa maproducer hao, kama unavyoona ninavyohangaika kwa ajili yako. Yaani baby, mimi kama nilivyokuambia siku ya kwanza nakuona mbali. Yaani wewe nakuona ni mtu mmoja maarufu. Si unajua baby?
Sasa nakwambiaje sasa huyo mjomba sasa huyo mjomba huyo. Huyo mjomba alikuwa anachonga sana juu yangu mjomba yule. Nataka nitoboe nimuoneshe mimi yule nakwambia. Mimi simsaidii mimi maisha yake yule. Kwa sababu mimi na kala zangu ndani asubuhi saa ngapi za nigongewa kwenye milango. Asubuhi asubuhi nakwambia nigongewa kwenye milango langu. Na niamsha mimi nikafanya mausafi mimi nikafagia uwanja wake pale nakwambia. Sasa haitatosha pale ni nanisumbua eti mimi nende zake eti nikasafisha chooni. Chooni na kwenda yeye na familia nikasafisha mimi choo lake mimi nakwambia. Nikifanya nikiimba imba zangu pale nipigia makelele nataka kila siku nifokea pokea mjomba mimi nakwambia. Nataka sasa nionyeshe kazi mimi lile. Sasa neno lijanja la mjini mimi ndo sasa nishakuwa mjanja wa mjini sasa hapa nakwambia mimi.
Achana.
CHIMAGULI sasa ishakuwa mjanja ishaujua mji sasa. Nakuonesha kazi yule.
Achana naye.
Anaonyesha kama tiabu uchawi nataka nitoboe mimi.
Achana naye. Yaani hapa kwanza sasa hivi ushakuwa maarufu. Yaani umekutana tu na mimi ushakuwa maarufu. Umehamia hivi kwangu ushakuwa maarufu. Alafu baby, kitu kingine. Hivi baby, ujue mimi kuna muda najisikia aibu. Baby, muda wote ni wewe hili begi umeliweka hapa mbele. Muda wote umeliweka hapo mbele. Ujue hata marafiki zangu wanapokuona mimi najisikia aibu. Yaani sasa hivi wewe umeshakuwa msanii. Yaani sasa hivi unaelekea kuwa kila sehemu unayopita watu watatamani kupiga picha na wewe. Kwa hiyo inachotakiwa ufanye, unatakiwa ubadilishe mavazi. Ili begi masuala ya kuliwekeka hapa. Wewe sasa hivi ni msanii mkubwa. Watu ujue washaanza kukuulizia.
Siniambie wewe.
Wewe, yaani watu hata nikipita huko njiani nasema yule msanii, yule msanii. Kwani uwaga unawaimbia huko njiani?
Bado kunichona kwambia. Wewe basi utakuwa unanisikia nilipokuwa nafanya mazoezi kwa mjomba kule.
Wanakujua.
Utakuwa unanisikia ni sauti yangu.
Baby, wanakujua.
Ile sauti inatembea wewe ni sauti yangu. Utakuwa nilikuwa nasikia ni sauti kule.
Kwa hiyo baby, ili begi usio sasa hivi masuala ya kubeba beba mabegi, wewe ni msanii mkubwa. Masuala ya kubeba beba hivi mabegi, achana nayo.
Wewe. Ha.
Nakwambia kwenye swala la begi hapo kwenye hapo umelongi hapo, nakwambia namba umelongi namba hapo nakwambia. Mimi nishaambiwa kule nyumbani kule nikija Dar es Salaam niwe makini sana na vitu vyangu mimi. Huko kwenye begi kuna vitu vyangu na nguo zangu za kubadilisha. Washaniambia hapa mjini kuna majitu kuweka begi kwa nyuma na kupiga ndole. Nataka nipigwe ndole mimi mjanja nakwambia nimeweka hapo kipiga ndole tunauana nakwambia na kuanza uana nakwambia tunapigana mafimbo tunapigana mafimbo.
Sasa baby, kwani wewe uniamini mimi?
Wewe kwa mimi wapi wewe bana wewe? Wewe bana wewe bana wewe bana wewe bana wewe bana bana wewe bana bana kuna bana hilo bana wewe. Hiyo kuna mavitu nguo yangu kubadilisha na mavitu yangu mengine mbwa wewe.
Sawa, mimi najua tu nitabadilika taratibu. Alafu baby, kitu kingine. Naomba upunguze masuala ya wivu. Baby, ndio maana nakwambia yani maisha ya mjini ni tofauti na kijijini. Yaani hapa maisha ya mjini yalivyo, mimi wale wanaoingia chumbani usio unawafanyia ukali. Kwa sababu mimi wale wanaoingia ujue ndo maproducer. Sishakwambia producer ni nani? Sasa unapokuja unapiga makelele unaanza kugonga. Yaani nimekaa kidogo unagonga, nimekaa kidogo unagonga. Baby, wale ndo maproducer. Yaani tukijifungia vile ndani tunapanga mipango kwamba tunafanyaje ili uwe star.
Sasa bana baby na hapo bana hapo nakuwa nikaraganya bana hapo. Hapo nakuwa nikoroga na mimi hapo bana. Kwa sababu wewe jamaa lako ile jamaa lako moja hivi nakujaga hapa usiku na usiku kujaga na mchana hapa jamaa lako lile jamaa lile. Nakujaga hapo nikija naambia toka nje hapo subiri nje hapo. Na kaaga mimi na dirishani kwako nachunguliaga pale mimi nasikilizia kwa dirishani pale. Nasikiaga jamaa nakupiga nalia tu nakupiga kweli kweli na unasikia tunalia pale ndani nalia tu mimi sasa tavumiliaje unalia sasa jamaa nakupiga sasa.
Sasa baby, yule si ndo producer mkubwa?
Hapo
Yaani wale maproducer wote wadogo wadogo, yule ndo mkubwa wao.
sasa kuna producer leo anakupiga sasa baby anakupiga nasikia tu mimi unasikia tu unalia bana unalia bana mimi tavumiliaje unapiga bana na wewe bana. Mimi na roho ya imani bana baby bana.
Mimi baby so hivyo baby. Sasa si unajua hawa watu wenye pesa zao, hao watu maarufu inabidi kuwalilia, napiga magoti, nakuwa nambembeleza. Yaani ukisikia tu unalia ujue nipo kumbembeleza. Kwani nadhani wao wanakubali bila kubembelezwa? Eh? Hawezi wakakubali. Sawa.
Kwa niombeaga mimi unaongeaga naye vizuri wangu bana.
Baby, sikia nikwambie. Yaani mimi nakupigania, unajua nakupigania. Yaani nakupigania kwa sababu tangu siku ya kwanza nikwambia ni wewe nakuotiaga mambo makubwa. Tangu kuona mbali, yani naonaga ni mtu mmoja maarufu sana. Sawa baby, mimi nitapigana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Alafu baby, kuna kitu nisahau kukwambia. Unajua mwenye nyumba ananipigia sana simu. Anataka hela yake ya kodi.
Ah, yaani mwenye nyumba hii hapa tunakaa hapa. Mwenye nyumba si ndio wewe sasa mwenye nyumba hapa au mwenye nyumba nani hapa?
Yaani alotupangisha hapa
Kwa sisi hapa tumekaa hapa sio kwako. Hapo kwa hapa nataka kuniambia hapa sio kwako, si ndio?
ni kwangu, lakini sasa yule ambaye alijenga nyumba
Ah, wananiambia fundi yani wa nyumba fundi yani fundi wa nyumba yani.
fundi anataka hela
Ah, ndio anataka mahela. Anataka shilingi ngapi sasa yule fundi sasa?
100,000, yani 100,000 kwa kila mwezi tunamlipa 100,000.
Kila mwezi lakini sasa hapana sasa ile hela ndogo sana kwa mimi na mahela wewe nakwambia mimi michi makuu na mahela wewe. Utampa mahela mengi tu. Hata mamilioni kadhaa tunampa hapa nakwambia. Wewe nakwambia wewe hivi sema lingine limeshakwisha limeshaisha hilo nakwambia. Nakupa mahela ya kulipa hapa mwaka hata miaka mitatu nalipa hapa nakwambia. Mimi si ndo mwenyewe CHIMAGULI mwenyewe nakwambia mahela ninayo ya kutosha wewe. Huwezi kupata taabu nakwambia.
Kweli baby.
Kwambia hivi umeona ile begi baby? Ile begi baby kuna manguo yangu ya kuvaa humu ndani ya kubadilisha hivi. Siwezi kuliacha kokote ile begi kwa sababu nikitaka kubadilisha nabadilisha manguo yako humu humu. Alafu pembeni huku kuna mahela yangu ya kutumia sasa mimi na wewe hapo. Alafu mengine mahela yale ya kufanyia muziki sasa yamekaa humu humu sasa nakwambia. Kwa hiyo nimeyagawanisha sasa hapo nakwambia baby. Sasa ile la kwangu ile mimi hata wewe mwenyewe baby hapo. Sikuamini amini baby. Mimi sipigiki wewe. Hiyo limekwisha hilo baby nakwambia. Mimi nalimaliza wewe.
Kweli baby.
Uko na mimi tena mahela Lazima nikupe mahela wewe. Wewe ndo chombo wewe, chombo.
Kweli baby. Haya baby, asante. Yaani baby, mambo yako wewe.
Wewe ile begi aguse mtu wewe na mambo yangu begi ili wewe. Wewe. Ha, aguse mtu ili wewe nakwambia.
Unasikia Mwajuma? Oya. Mchongo ukishatiki tayari, si ndio? Sisi sio watu wa kupiga pesa TZ tu kila siku.
We.
Pesa ya TZ ndogo sana. One time unatakiwa baada ya huu mchongo wa CHIMAGULI kukamilika, si ndio? Oya Mwajuma. Man, inatakiwa tuvuke mpaka tuende East Africa.
Na usiku.
South Africa. Hey, Mwajuma, we, she is cute. Inatakiwa utumike katika michongo ya maPDG, kamata, vuta mipunga.
Ambao watoto wa Bongo wakituona hivi
Aha.
CHIMAGULI superstar.
Baby.
Waje kunipanga nakwambia chini kunipanga nyinyi. Sifa yenu wasema sifa ya kijinga nawaambia nyinyi mnanichukuliaje nyinyi nawaambia mnachukulia mimi boya si ndio? Eh? Sasa nawaambia hivi nimewatafuta mkuja hapa kwa jambo moja tu la msingi nawaambia nataka mimi hela zangu nawaambia nataka hela zangu nawaambia nyinyi. Msichukue mimi kama boya nawaambia wewe. Nyinyi vipi bwana nyinyi?
Baby, maneno gani hayo unayo?
Ndio shonga sasa, ndio shonga sasa nawaambia nyinyi. Nyinyi mnachukuliaje? Mniambia sina mwana Diamond, sina mwana Diamond mpaka sasa mwana Diamond, basi kipa basi ya Monaza. Si mbona sema Monaza nawaambia nyinyi. Mnachukulia mimi boya mnataka kunipiga si ndio?
Unajua unachokizungumza lakini?
Kwa hiyo mimi nimetoka kidogo si ndio?
Unajua hao unaongea nao hivyo ni kina nani?
Tulia nakwambia hapa nachimbika nataka hela zangu. Hapo nachimbika hapa atoke mtu nakwambia. Hapo napiga mtu natufua mtu likizo hapo nakwambia.
Sasa unasikia Chimaguli? Hapa unajua ni mtaani, alafu kuna watu wengi sana.
Wala usiongee makitu yote wewe jamaa ndio liongo kweli wewe jamaa ndio liongo kweli kweli nipe hela zangu nakwambia.
Baby, baby, nisikize nikwambie.
Cool down, cool down man.
Unasikia? Usiongee maneno mtaani. Yaani unajua mimi nakutegemea wewe. Nimekaa hapa na wabembeleza hawa. Alafu unavyoongea nao hivyo, hivi unajua wanahangaika kwa sababu yako. Hautakiwi kuwajibu hivyo, hautakiwi kutoa maneno makali kama hayo. Baby, mimi sipendi hivyo.
Sasa na bahati kaongea limeongea li baby nakwambia niko tumfua likizo hapo nakwambia nyinyi. Leo niko nimekuja nimejipanga kwa ajili yenu mnachukulia mimi mnachukuliaje? Sasa naambia nawapa la mwisho sasa. Msipo ole wewe sasa msipo hela mayo yangu nawaambia sasa nawapa ya mwisho sasa.
Baby, basi. Kawaida tu tushazoea, si unajua? Sasa mwanangu, kuna siku zingine unazingua.
Nazingua nini tena?
Unanileteaga vitu sivielewi elewi, yani mieyusho kweli.
Sio kweli, sometimes timu zako zinazipandi.
Nasema wewe nakuamini. Hamna kinachoharibika.
Au si? Yule mshikaji siku hizi yuko hapa?
CHIMAGULI au?
Ndio.
Yupo, una shida naye ni?
Shida naye ni mtoboe kidogo.
Lazima aliwe yule.
Sema nini? Ule mzigo wako nimekuletea mgeni.
Au sio?
Cheki.
Uhakika mwanangu?
Wenyewe.
Sema wewe nakuaminia.
Au sio?
Hamna kinachoharibika. Lakini one touch. Basi fresh.
Sema nyewe wajinga mnaomba nini?
Kwa nini mwanangu?
Nazingua.
Ah, maisha si unajua.
Sema nini? Mida basi.
Basi fresh.
Baba Kisoda.
Naam.
Mume wangu, mimi naona kama unajisahau sana. Kumbuka tuna mashamba ya kuchanika. Unajua ni muda mrefu sana tumekaa bila kwenda shambani. Na kwa taarifa nilizopata, yale mashamba kuna wavamizi wameingia. Yaani mtu anakata, anajenga, anakata, analima bustani kama kwake. Mume wangu, kumbuka zile ni mali zetu. Sasa sielewi mpaka sasa hivi umenyamaza kimya, unamaanisha nini mume wangu?
Kwanza nashukuru sana mke wangu, nimekuelewa vizuri na nimekusikia. Labda nikwambie jambo moja tu kwamba sio kwamba niko kimya kama unavyofikiria wewe. Mimi huwa nakuwa na mawasiliano mara kwa mara ya kule shambani. Mara nyingi huwa naongea na mzee Mohamed, tunawasiliana naye kuhusu masuala yote yanayoendelea kule. Kwa hiyo kwa kutoa wasiwasi wa mke wangu, wala sio na wasiwasi kule, kuko salama kabisa. Mimi mawasiliano na mzee Mohamed niko naye muda wote, tunawasiliana kuhusu masuala ya eneo lile. Ili kwa sababu umelizungumza hilo na wewe umeliona hilo, basi hatuna budi tufanye jitihada siku mbili tatu hivi, tukipata nafasi basi twende tukaweke mipaka sawa. Na tufanye hivyo mke wangu.
Mume wangu, siku zote anayekuletea maneno matamu lazima utambue kwa nini ametoka na kukuletea wewe faraja wakati yeye anahitaji. Kwa hiyo usimwamini rafiki yako moja kwa moja. Naomba tufanye taratibu ya kwenda kupata uhakiki wa mali zetu. Kwa nini mimi nimesikia lakini nimeona nikushirikishe? Kwa maana siwezi kumwamini kila mtu kwenye mali zangu. Mali zetu sisi zinalindwa na sisi wenyewe na watoto wetu. Naomba tufanye haraka iwezekanavyo, tuende tukafuatilie mali zetu, tukawekee uzio.
Mipaka ionekane. Ile itatutengenezea urahisi, hata mvamizi kuja kuingia atajua tu hapa pana mtu, tofauti na tukiacha wazi kama vile palivyo. Mume wangu.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa, lakini nikutoa wasiwasi mke wangu kwamba mzee Mohamed huwa namuamini sana. Na hajawahi kunivunjia heshima na mimi sijawahi kumvunjia heshima hata siku hii, hata siku moja. Na vile vile nikwambie jambo moja pale kwangu mimi.
Mume wangu huyo.
Hakuna mtu anaweza kuingia pale hata siku moja. We subutu. Waingie pale. Ah, we. We, pana moto utawaka pale. Wewe pale hivyo. Mimi.
Mume wangu kwa kuchimba mkwala mtu anaweza akaacha viatu, lakini kumbe hata una mkwala huo.
Sio mkwala, sio mkwala, sio mkwala mke wangu. Ona shughuli yangu mwenyewe unaijua wewe.
Kisoda bwana.
Wewe unajua habari zake. Unafanya masiala.
Yaani mume wangu bwana, yaani umefurahi kweli.
Mimi ndo baba kisoda.
Sasa mbona unataka kunyanyuka?
Ala.
Nenda wapi mume wangu?
Ah, mimi nipo bwana. Au unataka nitoke?
Usitoke.
Haya, leta habari.
Mume wangu.
Naam.
Tunaongea yote ila kuna kitu kinanitatiza. Unajua Chimagule hapa hayupo muda mrefu. Na yule ni mtoto wa wifi yangu mimi. Yaani sipati picha mimi wifi yangu atakaposikia kuwa mtoto wake yuko tofauti na hii nyumba. Sijui kama atatuelewa. Japokuwa ni mtu mzima. Wanasemaga mtu mzima hatafutwi. Lakini mimi hapa nilipo siko na amani. Sina furaha bila kumuona Chimagule mimi.
Mke wangu unafurahi.
Kwa hiyo unanicheka mimi naongea pumba au?
Kwa unataka Chimaguli? Chimaguli si bwana muziki. Hivi kashindwa kueleza kwamba yuko wapi? Eh? Kashindwa kueleza. Hii ndio Dar es Salaam. Hii ndio Dar es Salaam. Kaja kafichwa namna hii. Kai kwa ndani. Pakua. Choni ndani ndani chooni. Basi aende wapi?
Mume wangu.
Allah.
Kwani unaongea hivi unamaanisha nini?
Ujui ninachomaanisha ujui. Hicho hicho ninachomaanisha ndio hicho hicho kawekwa ndani. Ina maana ujui. Pole.
Mume wangu, hii methali mimi sijawahi kuisikia, unamaanisha nini?
Bwana muziki yule. Bwana muziki.
Najua sawa naimba.
Sasa kumbe ndio anaimba sasa, anaimbia ndani.
Kawekwa ndani. Mume wangu niweke wazi.
Hivi nakuweka wazi. Hivi mwanamume akaenda kukaa kuishi kwa mwanamke, nani kawekwa ndani? Kwa maana ukitoka
Mume wangu, kumbuka yule mtoto wa kiume eti anayewekwa ndani ni mtoto wa kike ujue. Mbona sikuelewi?
ukiona mwanamume anatoka hapo kwenda kumfuata mwanamke akakaa ndani, unajua yeye ndo kaolewa yeye. Kwa hiyo Chimaguli kaolewa.
Mtume. Mtume. Kwa hiyo mume wangu umelizika Chimagule aolewe? Anayeolewa ni mtoto wa kike. Mume wangu tukamrudishe basi hata na yule mwanamke kama anampenda Chimagule wetu, basi bora ahamie hapo yule mwanamke kuliko mtoto wetu sisi kukaa kwa mwanamke. Ni aibu, tutaweka wapi nyuso zetu sisi?
Si anataka kutoboa, sasa mwanamke anatoboe. Ndio katoboa.
Kutoboa sawa, atatoboa, si anaimba yule anajituma.
Ndio kaimba sana, anaimba sana, anatoboa sasa hivi.
Ah.
Wewe mke wangu. Wewe bwana, wewe amka kwanza, amka.
Mume wangu wifi hatatuelewa mume wangu.
Bado uko usingizini wewe. Mimi naondoka. Ngoja nikwae kwenye kikao.
Mimi mume wangu, lakini usifurahie matukio mabaya kama hivi mume wangu, yanaumiza moyo kwa sababu wifi hatatuelewa mume wangu.
Moto. Moto mziki, moto mziki huo.
Kweli kabisa mume wangu, kwa unanikana hivi hivi mume wangu jamani.
Moto mziki.
Chimagule wangu wewe. Unaolewa baba? Baba umeenda kuolewa kabisa, umeniacha shangazi yako mimi kukutetea kote kule baba. Chimagule, si urudi, mimi sikujui uliko, ungerudi. Kwa sababu ukikaa huku mamako mimi hata nielewa. Eh? Kwa nini lakini? Mbona hivyo? Wewe lete tu huyo demu wako, tutamfichia hapa. Wewe uwe na heshima, usijifiche huko mwanangu jamani.
Nakwambiaje hivi baby wewe? Mimi kishatoboa nakwambia wewe. Alafu kwenye yale mangoma yangu sasa. Kwenye machitemu na kwako nakaaga na wewe mule. So unaona kama madape na kaka mule yamevaaga mangoma mafupi mafupi manywele marefu kama wazungu wale unajua kama wazungu. Sasa ndo unakuwa nakaaga wewe mule nakwambia wewe tunakuwa tunatamba na sisi.
Kweli.
Mimi ndio nishakwambia wewe ngoja tu mimi nitoboe wewe. Utakuwa raha sana wewe.
Lakini baby, kiukweli mimi vitu unavyovifanya sivipendi.
Hivi kweli sasa hivi usiku hivi na unalala hivi na mabegi, unalala na makofia. Yaani hapo ulipo hata kuoga bibi hujaoga kweli?
Sasa naanza kunitukana si ndio bana. Sasa mimi sasa kama mimi tulishakazoea hivi kulala hivi nakwambia mpaka hata kule nyumbani mimi ndo napolala hivi. Mimi kwa kuoga ni mara moja tu tena mpaka itokee tukitoka kuchunga mang'ombe sasa yale. Tukipita kwenye bwawa au lidimbwi sasa. Ndio waga tunanawaga mule. Tukishanawa tunafika nyumbani tunalala. Sasa wewe unaponiambia mimi eti kwamba ni vuake mankosi na makofia si mani mimi nishazoea bana hivyo. Mimi sitaki bana hayo mambo bana.
Haya basi sikia.
Mimi nishakazoea ndo hizi ndo swaga zangu wewe.
Basi baby, sikia nikwambie. Leo nataka nifanyie kitu kizuri. Nataka
Sasa bana wewe sitaki bana wewe.
sikia basi baby.
Eh bwana, mwachana bana kabisa kako bana wewe.
Baby,
Anatakaje bana. Wewe bana takaje sasa bana takaje mimi bana wewe bana takaje mimi bana.
nataka nikufanyie massage.
Mbona wewe bana tu.
Nisikize basi. Nataka nikufanyie kila kitu. Baby, unaijua massage?
Basa hizi ndio yale watu kwenye simu jamaa inaandika hivi kwenye simu hapo inamtumia mwenzake.
So hiyo, ngoja leo nikuoneshe sawa. Toa basi.
Baba. Mimi sio boya wewe nakwambia. Watu wewe unataka hii begi la kuhusu wakati wewe toe begi langu mimi nakwambia. Mimi sitoi ile begi wewe unataka kunipiga mimi nakwambia. Wewe mimi sio mwewe wewe usichukulia hivyo wewe.
Bibi kweli? Eh? Afu ujue baby leo hauko sawa. Basi baby, ngoja nikakuchukulia ile waini yako ile, sawa? Ulikuwa unakunywa mchana. Si ushaikunywa pombe lakini.
Mapombe sasa ndo maana mimi nishatoka matoko yale na makoma na wazuki yale ndio mimi nishakazoea. Sasa unaniweka mawine si mawine. Sasa mawine ndo makazi manini sasa. Mimi nishakazoea kama kupika mabomboni yale nishapika mabomboni yale nishakazoea mabomboni yale ya hivi mawazuki yale.
Haya sawa. Haya basi, ngoja nikakuchukulia. Baby.
Sasa bana unaleta masota saizi ya nini masota na wewe naye bana mbona waheka heka bana zaidi muda wa kupumzika bana na wewe naye bana leo vipi wewe?
Wewe hauko sawa, ndio maana nakwambia nataka unywe kwanza hii ili uchangamke, sawa?
Bana choko nipembeleza wewe bana unanipembeleza kweli mimi nani ngonga ngonga hapo na ngonga ngonga hapo unanipembeleza mimi bana.
Yeah. Basi kidogo, sawa?
Sema tamu kama yale ya mchana nakwambia haya madude yako haya.
Eh, si ndio ile ya mchana.
Umeyapika mwenyewe si ndio umeyapika mwenyewe?
Bwana.
Eh, yeah, ndio sasa ndio ile yenyewe nakwambia madude matamu kama mabombonya nakwambia mabombonya sasa hayaingii kwa hili sasa mabombonya sio matamu sana kama hili ni tamu sana kuliko mabombonya.
Haya, basi.
Cha kwanza.
Babe. Babe.